Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Baraka Leonard amethibitisha kuwa kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Peramiho marehemu Jenista Mhagama kimesababishwa na maradhi ya moyo. Akizungumza wakati wa ibada ya misa ya kuaga mwili wa marehemu iliyofanyika katika kanisa Katoliki parokia Kiwanja cha Ndege jijini Dodoma, Leonard amesema marehemu alifariki dunia baada ya kusumbuliwa na maradhi hayo. Ndugu Leonard ametoa kauli hiyo wakati akisoma wasifu wa marehemu mbele ya waombolezaji, viongozi wa serikali, wabunge, ndugu jamaa na marafiki waliohudhuria ibada hiyo na kumuaga kiongozi huyo. Aidha, amesema marehemu Jenista Mhagama ameacha watoto watano pamoja na familia ambayo imepata pigo kubwa kutokana na kifo chake cha ghafla.
Jenista Joachim Mhagama alifariki dunia tarehe 11 Disemba 2025 katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma kwa maradhi ya moyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa maisha ya Jenista ambaye hakika alitumikia nafasi yake ya ubunge na nafasi nyingine alizoaminiwa kwa bidii na uadilifu wa hali ya juu. Tunaomba Mungu ampe pumziko la amani. Jenista ameacha watoto watano ambao ni Victor, Joachim, Victoria, Devina na Redina.
Na sasa tusikie salamu kutoka kwa wanafamilia zitakazowasilishwa na ndugu Victor Mhagama, kijana wa marehemu, kwa maana ya mtoto wake. Bwana Victor, karibu sana.
Ndugu zangu waombelezaji, niko mbele yenu leo kwa majonzi makubwa sana ya kuondokewa na mama yetu kipenzi, mama yetu hodari, mama yetu mpenzi wa wote, mama yetu mtia faraja. Na sisi pale nyumbani wengine mlikuwa mnamuita kiongozi, bali sisi tulikuwa tunamuita mama, tulikuwa tunamuita katakista. Alikuwa mwalimu wa dini nyumbani. Tulimpenda sana mama, tuliishi naye kwa karibu, kwa upendo, naye aliunganisha sana familia yetu. Kubwa zaidi, napenda nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Mama alipougua kwa muda mfupi sana, mimi niliweza kufika nyumbani na tulitoa taarifa kwa viongozi. Katika muda mchache sana, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa maelekezo yako na wasaidizi wako walitusaidia sana mpaka tukafika hospitali ya Benjamini, na pale mama akahitimisha safari yake ya maisha. Tunakushukuru sana kwa upendo wako, kwa coordination yote. Kwa kweli tunashikilia yale maneno uliyokuwa unasema kila siku, mama huyu ni kiraka, na ulisema unamtumia sehemu nyingi sana. Mama huyu naweza kusema alikuwa kipekee sana. Mama, kuna siku za sikukuu mama alienda kazini. Kamuuliza mama, kwa nini umeenda kazini? Anakwambia, Victor, nisipoijenga nchi mimi ataijenga nani? Tumsaidie Mheshimiwa Rais, ana majukumu mengi sana. Mama aliamini katika kuchapa kazi na alinisii sana, na mimi na wadogo zangu na ndugu wote tulioenda pale kumsalimia mama. Tupende nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Tuwe wazalendo kwenye nchi yetu. Tuchape kazi, vijana tuchape kazi, hakuna namna nyingine. Alitusii wote tuliopita katika mikono yake. Uchaji wa Mungu, uchapa kazi na mengine mengi ambayo ni elimu na vitu vingine. Ukienda pale nyumbani kwake ni vitabu tu vimejaa. Mama alikuwa anapenda kusoma na siku zote alisema, Victor, mimi ni mbunge wa muda mrefu, ni senator. Mchango wangu lazima uwe mzuri. Siwezi kusimama tu naongea nisiwe na kitu cha kusema. Kwa hiyo ndiyo maisha aliyotufunza mama. Kwa kweli huyu mama hana deni. Na mimi kama mwana Peramiho naweza nikasema mama huyu ametustiri sana. Na Mungu na Mwenyezi Mungu airehemu safari yake. Hata ukimwangalia mtapofanya buriani na kuangalia uso wake umejawa tabasamu. Tabasamu la kwamba njia aliyoipita, njia aliyoiandaa kwa ajili yetu ni njia salama. Tuipite katika njia hiyo kiimani, kiushirikiano na pia kimaendeleo. Mama alikuwa mwana maendeleo, hakupenda kulala nyuma. Mama ambili, mama ambili, mama hayuko tena.
Ila tutaishi tukienzi yale yote Mwenyezi Mungu aliyemjalia. Sengwili sana. Asanteni sana.